Allahu azza wa jal ilmuhu shamilun subhanahu wa ta'ala, ilmu yake inakusanya. Ndio maana Allahu azza wa jalla anasifika kuwa ni alim, kwa sababu la yakhfa alayhi khafiya, hakuna chochote ambacho kinafichika kwake Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ilmuhu kamilun, ilmu yake Allahu azza wa jalla ni yenye kukamilika, kinyume na ilmu ya makhluqati, ilmu ya viumbe ambayo ni elimu yenye ni qasir, elimu ambayo ina upungufu, haikamiliki. Tajid, unamkutana kuwa anajua mambo fulani lakini mengine hayajui. Ama Allahu subhanahu wa ta'ala ilmu yake inakusanya kila kitu, ambaye subhanahu wa ta'ala haya majani ambayo sisi tunakuwaga tunaghafilika nayo, la nubali bi, Allahu azza wa jalla huwa anayajua, na sehemu ambayo yanaanguka na muda ambao yanaanguka, sawasawa ni mabichi ama yalikuwa yamekauka. Allahu azza wa jalla ya'lamu dhalik. Wala habatin fi dhulumati al-ard, na pia Allahu subhanahu wa ta'ala anajua habba, mbegu ambayo iko katika viza vya ardhi. Allahu azza wa jalla ya'lamu dhalik, sawasawa ikuwe ni kubwa ama ndogo, Allahu azza wa jalla ya'lamu dhalik. Fa in kanat hadhihi alhabatu as-saghira munghamisatan fi hadhihi adh-dhulumati fa inna Allah ta'ala ya'lamuha. Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akapigia mfano wa hii habba, wa hii mbegu ambayo katika viza vitatu vya ardhi au viza vitatu, akasema kuwa ni kiza cha kwanza ni dhulmatu tin, kuwa hii mbegu laiti itakuwa katika udongo ama matope ambayo imejishika, kisha ikawa iko chini ya maji, pia usiku wa giza ambao una mawingu na pia usiku ambao mvua imenyesha. Allahu azza wa jal, hii mbegu ambayo imejificha chini ya bahari, subhanahu wa ta'ala huwa anaijua. Wala habatin fi dhulumati al-ard, Allahu azza wa jalla mbegu kama na hii ambayo iko katika viza kama na hivi, subhanahu wa ta'ala anaijua. Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, na yale ambayo ni mabichi ama yamekauka, Allahu azza wa jalla ya'lamuha, yote anayajua, yako fi kitabin mubin, yao katika kitabu chake Allahu azza wa jalla almubin, ambao ni lawhul mahfudh. Bimaana Allahu azza wa jalla kayaandika kuwa yatatokea na muda ambao yatatokea ndani, na pia Allahu azza wa jalla kayaweka hapo kwa hikma, kwa sababu kama tulivyotanguliza ni kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala haezi akalifanya jambo lolote lile isipokuwa kuna hikma ya yeye Allahu azza wa jalla kulifanya hilo jambo. Allahu azza wa jalla hawezi akalifanya jambo kama tulivyotanguliza isipokuwa kwa hikma. Sawasawa hiyo hikma tuwe tunaijua ama hatuijui, ambayo inatubidi kwetu ni kuamini hilo kuwa Allahu azza wa jalla ilmu yake ni shamil, inakusanya, kinyume na ilmu ya makhluqati, na hikma yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Hatujikurubisha kwake Allahu azza wa jalla kwa kule kujikalifisha kuitambua hikma, bal ambacho tumeamrishwa ni kule kumwabudu Allahu subhanahu wa ta'ala, walidhanu, na kule kutekeleza na kukiri na kufanya maamrisho ambayo tuliyoamrishwa.